Jina langu Jennifer. Kwa mimi wakanamkaka hapa dampo. Sasa kwa leo ndo nimekuja dampo muda saa ngapi? Saa 2. Kakuta hamna mtu, ila akaniambia anaosimamia dampo nimwangalizie. Katika kumwangalizia tumekaa, kuna mzee mmoja akawa ameleta uchafu. Sasa sisi tukajua nini? Kuna kitu. Sasa tukapokea ile box. Tukapokea ile box, akasemaje ile box kuna madaso. Akasema kuna madaso sasa mbuamo utamwona huyo mtoto. Katika kuangalia mtoto tukamwambia sasa wewe mzee hiki kitu umeletea muona nini kiumbe humu? Kiumbe. Sasa kirudishe. Nitawaambia kesho nikienda kufuata uchafu, sasa nitafuata sehemu nyingine. Sisi tukakaa kimya sasa ndo kawa tunawaambia watu wakaja wakawa wanaangalia hicho kiumbe. Sasa kwa hicho kiumbe akaja na bwana afya akaangalia kiumbe hicho. Akaangalia kiumbe hicho akasema hapo msifanyaje? Kifunikeni msikifunue tena. Ndio tumekaa hapo, akaja huyo polisi moja akasema leo tumwangalie, tumfunulie, nikamfunulia akaangalia hicho kiumbe akasema funika tena, msifanyaje, msifunue tena. Ndio hivyo
Hicho kiumbe kilikuwa kina kama umri gani kwa jinsi ambavyo umeangalia?
hicho kiumbe kinaonekana kama kina miezi 6 hivi, kwa sababu kabisa kama miezi kidogo tu azaliwe mtoto, kwa sababu anaonekana kila kitu, ni mtu kabisa mkubwa kabisa.
Hapa asubuhi mida kama ya saa 1:30, maana hapa dampo nakujaga kuokota machakula. Sasa ile kuokota chakula nikaokota okota, alafu baadaye akaja mzee na toroli wanayeletaka uchafu anafataka kwenye miji ya watu. Sasa alipokuja na hilo toroli, sisi hilo toroli tunakimbiliaga sasa, yeye anakujaga na machakula kwenye hilo toroli, tunaanza kunani kuchambua chambuamo. Sasa ile kukimbilia hilo toroli, sasa tukaanza kuchambua chambua. Sasa kuna mwenzetu sasa akakimbilia bogisi, kulikuwa na manguo. Sasa kukimbilia ile bogisi akaliweka pembeni, akaendelea na uchafu. Baadaye akarudi pale kwenye hilo bogisi. Sasa aliporudi kwenye hilo bogisi, mimi nikamwambiaje, sasa hilo bogisi leo umepata na manguo? Kuna manguo, hebu angaliamo. Akaanza kuangalia angalia, baadaye akanyamaza. Aliponyamaza, mimi tena nikarudia kumuuliza, vipi, si uangalie humo kuna nguo? Haya, yani humo kwenye manguo kuna mtoto, kuna mtoto humo humo kwenye manguo. Sasa na mimi nikaenda sasa nikafunua ile nguo kuangalia, bahati nzuri nikakuta mtoto kweli.
Kwa jina naitwa Mwadawa Ezekiel. Sawa?
Karibu.
Asante. Jamani wakina mama, nawapa usia, tujitahidi kulea watoto na tusitoe mimba. Unaona mimi nahangaika na mabegi yangu hapa, ni mjasiriamali, natafuta ili watoto wale. Na wakina baba, unampa mwanamke mimba alafu unamkataa, ni kukamatwa kabisa.